Yangu.
Aya. Jana Your Excellency, mimi niliongea ukaniambia uliongea poa, lakini Kiswahili ilikuwa ni Kiswahili cha kimwambao sana. Na nilikuwa niko na hamu ya kuongea Kijaluo, lakini kisha nikaona ya kuwa sije Deputy President akaona ninamsengenya. So munisamee niendelee kuzungumza Kiswahili, nitachanganya kidogo kidogo na Kiingereza. Si ni sawa hapo? Your Excellency, leo mimi sikuwa na nyinyi kuanzia asubuhi, nilikuwa na mkutano na Gavana Anyang' Nyong'o, profesa gavana wa Kisumu, ametuma salamu zake, shughuli zimemzuia, hakuweza kuwa pamoja na sisi. Lakini nilipofika hapa, kuna jambo niliona katika uwanja huu, na mimi nitaomba gavana wa Siaya na assembly yake wapitishe hii uwanja iitwe uwanja wa broad based, hii uwanja iwekwe jina hiyo. Mimi nataka kuambia kile niliona hapa. Nikiingia hapa niliona kwaya ilikuwa inaimba. Kulikuwa kuna watu wamevaa t-shirt za rangi orange, yellow, watu wote walikuwa wanacheza kwa pamoja na kuimba kwa pamoja kwa furaha ile iko. Nilikuwa nimekaa sikuweza kustahimili, nikabidi niende nicheze na wao kwa sababu nilikuwa ninahofia kama kuna mitego imepangwa katika hii ground. Nikaona kweli katika ground hakuna mitego. Ukiweka Mungu mbele hakuna mitego yoyote ambayo kwamba. Na unajua, tuambiane vile hali iko. Unajua, nimesikia hapa wengine wanasema precedence vile iko. Nilimsikia rais akisema yeye alikuwa ni DPL, leo ni rais. Na mimi nikasema kama precedence ni namna hiyo, huwezi kujua mimi ni DPL, kesho pengine ninaweza kuwa mambo mengine, sio? Lakini I can tell you one thing. Mimi sio mtume, mimi sijapatiwa maneno na Mungu kuweza kumulika yale mambo ambayo kwamba yatatokea katika siasa. Naweza kuwaambia hapa, mwaka 2000 chama yetu haitaitwa ya kuwa ni chama ya upinzani. Sisi tumeanza mdogo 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 mdogo, come 2027 we are looking at talking a different language. We are no longer going to be the ones kusema ati tunataka kufanyiwa jambo fulani fulani fulani. Sisi ndo tutakuwa tunaambia wengine, wale wenye kutaka upinzani, wao ndo watakaokuja kutuambia wanataka kufanyiwa mambo gani na gani na gani. Mimi nataka tukinyosha mkono namna hii, wangapi wanakubaliana kwa njia yoyote, by any means necessary, 2027 tunazungumza habari ya lugha kushikamana na kuingia ndani ya serikali kikamilifu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Story imeisha. Asanteni sana.